Bila shaka wanataka kumfukuza Gamondi, tunaomba wamuache. Sisi tunashida naye binafsi, tunamtaka sana bwana Gamondi, wamvumilie kidogo mpaka raundi ya pili, tukishampasua ndio watamfukuza. Kwa sasa wamuache. Ndugu zanguni wana Simba, ndani ya timu yao tumeweka jasusi wetu na anawatafuna vibaya mno. Tuliwaangalia tunawaingiaje hawa watu, tukagundua ni washamba wa mapenzi, tukapandikiza jasusi mle, anawamaliza vibaya vibaya. Jana wakati kwenda kupiga penati yule bwana, nikajua tu atakosa, sababu kazi yetu imefanyika ipasavyo kijasusi, tumeshawamaliza. Na ninasema hili wakijifanya kushtukia mtego huu wa kijasusi, uko mwingine mle mle ndani unawatafuna. Hiyo si watajii, lakini kiuhalisia ni kwamba tumeshawazunguka, tumewaweka kati kati. Mwenyekiti
Subiri na
na mtu muhimu
muhimu kiasi uende katika watu wako hao.
mtu wetu ongea naye, ongea naye, ongea naye. Tumeshawazunguka, wapo kati kati, tunachagua tunawapigaje, tunawachagua tunawashambulia kutoka upande upi, tunaangalia tuanze na nani safari hii, na mwaka huu hatutawaacha salama. Wao walikimbilia kudhamini timu wakiamini itawasaidia, lakini niwaambie tu kwamba tumewaacha wadhamini timu. Iko namna nyingine, iko njia nyingine ambayo sisi tumepitia. Tutakutana mwezi wa 5, mwezi wa 6 hapo kwenye msimamo wa ligi. Tutawamaliza vibaya mno, kwa sababu sumu inatembea ndani ya miili yao. Ni muda tu, muda gani wamalize, lakini tayari wameshainywa na kazi inaendelea kufanyika. Hatutawaacha salama safari hii.